Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali zilizoenea kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii zikieleza kuwa muuguzi wa zahanati ya St. Teresia iliyoko wilayani Chunya mkoa wa Mbeya anadaiwa kumlawiti mgonjwa aliyofika zahanati hapo kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Sasa rais wa chama cha wauguzi Tanzania Alexander Balyuhya ameeleza kuwa baada ya kufanya uchunguzi wamejiridhisha kuwa mtuhumiwa wa tukio hilo sio muuguzi bali ni mhudumu wa afya, yaani medical attendant, hivyo na kuwataka wananchi wazipuuze taarifa hizo kwani sio za kweli.
Baada ya kufanya ufuatiliaji wa kina wa tukio hili kwa kushirikiana na ofisi ya muuguzi mkuu wa mkoa kwa maana ya RNO, ambaye ndio anasimamia huduma zote za uuguzi na ukunga kwa ngazi ya mkoa. Pia kwa kufanya ufuatiliaji kwa kushirikiana kwa ukaribu na muuguzi mkuu wa wilaya kwa maana ya muuguzi mkuu wa wilaya DNO wilaya ya Chunya, pamoja na uongozi wa chama cha wauguzi mkoani Mbeya, tumejiridhisha kuwa mtuhumiwa wa tukio hili sio muuguzi bali ni mhudumu wa afya, yaani medical attendant. Hawa ni wasaidizi za masuala ya usafi, ndio kazi kubwa ambayo wanaifanya hiyo. Na ndio huyu ambaye anatuhumiwa kufanya huu ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hivyo chama kinaomba wananchi wazipuuze taarifa hizi zenye lengo la kupotosha umma na kuharibu taswira ya taaluma ya uuguzi na ukunga katika jamii. Chama cha Wauguzi Tanzania kinalaani vitendo vya namna hii, kwani husababisha wananchi kukosa imani kwa watoa huduma za afya, hususan wauguzi, licha ya serikali kufanya jitihada mbalimbali za kuboresha huduma za afya nchini. Chama cha Wauguzi Tanzania kinamtaka mtoa taarifa hizi awaambie wananchi kuwa taarifa hii ya muuguzi kumlawiti mgonjwa alizipata wapi na kwa nani, pia nia yake kubwa ilikuwa ni nini, ili kuweza kurudisha utulivu kwenye jamii. Lakini chama pia kinawataka wahariri wa gazeti la Mwananchi au mwandishi wa habari hiyo akanushe taarifa hii inayosema muuguzi amlawiti mgonjwa mara moja mbele ya jamii kwenye vyombo vya habari na kwenye gazeti hilo hilo kabla ya chama hakijachukua hatua zingine stahiki kwa wahusika. Chama kinaomba jamii waendelee kushirikiana na wauguzi na waepukane na watu wenye nia ovu ya kuvuruga ushirikiano wetu. Niwaombe sana wataaluma wenzangu na wanachama wenzangu kutimiza wajibu wao kwa weledi. Tumefundishwa, tumeelekezwa kuishi miiko ya taaluma yetu. Weledi wetu unatakiwa kuwa wa hali ya juu sana, ambao ndio unaoweza kutoa huduma bora. Kwa hiyo niwaombe sana watoe huduma kwa upendo, lakini watimize wajibu wao kwa kuzingatia weledi wa taaluma tulionayo na miiko.